Bwana, tukuza mfalme wa ajabu, kuza Mungu mkuu, Mungu mwenye uwezo ni wewe. Eba shale bale ya bale ya wa ajabu ni wewe Bwana, wa ajabu ni wewe mfalme mkuu. Asila bali ya lola la la yoloka hadi besi alama. Thank you, Lord Jesus, you Son of God. Thank you, Christ. Oh, we love you. We love you, Son of God. You are worth of praise, worth of worship, of honor. Madeda zialota lalia lalala. Yokuhosa pita balagada. Yola bebiama. You are mightier than the mightiest. You are the great I am of the mighty God who never change. You never age. You live forever. We worship you this morning. Glorify your name. Oh, Mahiti Hisikahalabaga. Thank you for this day. Thank you for life, mighty God. Thank you, wonderful words of God. Thank you for this beautiful day. We call it blessed. We declare this day blessed. We declare this day great. We declare none of the scheme of the enemy shall stand. We frustrate every scheme of the enemy. We declare the day blessed. We declare, Lord God, the day of joy, gladness. Whatever door I need to open this day, it shall open up for us in the mighty name of Jesus Christ. I declare we shall walk in the victory of Christ. We shall walk, Lord God, and open heaven. We shall operate and open heaven today. I declare, Lord, doors to open up for us. Miraculous joy shall be our portion today. In the name of Jesus Christ, I declare that every demon here we command to our point. I declare no problem shall stand our way. No source, no witch shall stand our way. In the mighty name of Jesus Christ, we wrestle principalities and powers, rulers of darkness and spiritual wickedness. You cannot stand our way. We clear the way for the dead. We clear the way for the weak. We clear the way for the blind. We clear the way for the entire wheel. In the name of Jesus Christ, I declare this Lord God, second half of the year shall be great, shall be awesome, shall be glorious. We shall break through whatever name we call it to come forth. In the mighty name of Jesus, whatever door that be open, we command the Lord God, we want the Lord and the divine ordinance to open up for us in the mighty name of Jesus Christ. We declare new season of glory, a new season of lifting, a new season of breakthrough, a new season of restoration in the mighty name of Jesus. Oh, Maya de Kalabalosa Kanabagaya Baba. I thank you and I give you glory. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Ghost of God. Have your way in us. Have your way in us. Have your way in this service. I pray, have your way. Meet some grace, mighty God. Thank you, Holy Lamb of God. We love you. We worship you. We praise you, King of glory. You are God forevermore. You are the Lord. You never change. I pray, Master, even as children ask for revelation as your anointing. May I speak your very oracles and your name be glorified. We worship you, Lord. We give you honor and glory. You are gracious. Oh, Bahati Pihisakala, Yahulete Hezegede Bagodaba, Ola Hadibesi Akala Balaba. Wewe ni mwema na wewe ni wa ajabu. I give you praise, mighty God. I give you honor and glory. Oh, you are awesome. Amakahede besa yalala. Yokahala badosu. My Father, my God, as for fresh anointing this day. May I speak your very oracles. Bless your people, my word be full of grace. Lord, season be season grace, Lord, flavor of God. I pray, Lord, let men be lifted, souls be lifted, destiny be transformed. Let doors open up. Lord God, do what you, Lord, can do. I worship you. I give you glory. Thank you for the service ahead this day. I pray they shall be mighty, they shall be glorious, full of power, Draw men by your power, mighty God. We worship you. We love you. We honor you. We give you all the glory. You are gracious. You are gracious. You are glorious. Oh, we love you, Master. In Jesus' mighty name, we pray that somebody say amen. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. Ushindi ni sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utashinda vita zote na ila zote za mwovu shetani. Haya ni majira yako ya kuinuliwa and cannot be otherwise. Ni majira yako ya urejesho, utaona ukuu wa Bwana kwa maisha yako. Amen. And God is able. 1, 2, 3, go. To make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. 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 I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa na Mama. Tuweke makofi yetu pamoja. Asante Bwana, wahifadhi, waendelee kufanya kazi ya Bwana. Na kwa ajili ya jirani yako amefika, ameshinda weather, pigia Bwana makofi mazuri. Sema huyo shetani ameshindwa sana. Ati inaanza wakati wa Morning Glory, lakini Bwana amekupa ushindi, wewe ni zaidi ya mshindi. Amen. Mvua ingine huwa si mvua ya Mungu, nikwambie ukweli, lakini Bwana ametubariki. Hata ile ambayo si ya Mungu, whatever was intended for evil, God turns it around for our good. Amen. Asante kwaya, Bwana wabariki. Wapigie kwaya makofi mazuri. Amen and amen. Asante. Tafute mahali pazuri uketi tushiriki neno la Bwana. Matthew chapter 12 verse 28. Tunasoma verse 27. Okay, I said verse 25. And Jesus knew their thoughts and said unto them, Every kingdom divided against itself, if is brought to desolation. Sorry. Every kingdom divided against itself is brought to desolation, and every city or house divided against itself shall not stand. Verse 26. If Satan cast out Satan, he is divided against himself. How shall then his kingdom stand? Verse 27. And if Beelzebub cast out devil, by whom do your children cast them out? Therefore they shall be your judges. Verse 28. But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God is come to you. Mark chapter 1. Mark chapter 1, verse 14 and 15. Now after that, John was put in prison. Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom of God and saying, The time is fulfilled, the kingdom of God is at hand. Repent ye and believe the gospel. Amen. Bwana na bariki kusoma kwa neno lake.
Tumekuwa tukiongea kuhusu ufalme wa Mungu ama ufalme wa mbingu, ni one and the same thing. Wengine wanaita ufalme wa mbingu, wengine wanaita ufalme wa Mungu, sababu wale waandishi wa vitabu ule Wayahudi kutaja ile jina Mungu ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ilimeheshimika sana. Kwa hivyo walikuwa badala wataje Mungu, walikuwa wanasema ufalme wa mbingu, lakini Matthew wanaita ufalme wa Mungu. So the kingdom of God, na tukaona kwamba ufalme wa Mungu kila mara tukiomba Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie. Huwa kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anafundisha cha nguvu sana, kwamba watu wakiomba waelewe ni nini ambacho wanafaa kuomba, kwamba ufalme wa Mungu uje, ufalme, utawala, nguvu, influence zije. Kwa maana mahali ambapo ufalme umekuja, kile ambacho kinatendeka ni kile ambacho ufalme unanuia kufanya. Ni kile ambacho ufalme ukifika, utawala ukifika mahali pale, kinafaa kitendeke. Ni nguvu za Bwana zinafaa zionekane zikifanya kazi. Sema amen. Na maandiko hapa tumesoma maji kwamba maandiko inasema wakamletea Yesu mtoto ambaye alikuwa na shida fulani, na Yesu akatoa ile pepo ambayo ilikuwa imeingia kwa ile mtoto. Ukisoma verse 22 of Matthew chapter 2 unasema, and they brought unto him one possessed with an evil, with devil, blind and dumb. Alikuwa wakamletea mtu ambaye alikuwa ana pepo ambayo ni deaf, possessed with blind and dumb, ambaye haoni, ni kipofu na hawezi akaongea, na pia hawezi akasikia, ni dumb. Ayayaya. Hii pepo ilikuwa ni pepo mbaya, ilikuwa imemsababisha asione, imempofisha, imemsababisha asiongee, imemfunga macho na imemfanya asisikie. Kwa hivyo huyu mtu alikaa maisha ambayo ni mazito, ni ya kuhangaika, kwa maana hawezi akaongea, na closed mouth is a closed destiny, na pia hawezi akaona. Kuona pia ni baraka kubwa, na isitoshe hiyo yote, hata kuongea na kusikia hawezi akasikia. Na kwa sababu baada ya kuteseka alipofika kwa Yesu, maandiko inasema, and the people were amazed and said, is this not the son of David? Watu wakashangaa na wakauliza, huyu si mwana wa Daudi? Kwa sababu walipoleta huyu mtu ambaye alikuwa amejaa pepo, Yesu alimponya. Maandiko inasema they brought him a possessed with devil, blind and dumb, and he healed him, and so much that the blind and the dumb both spoke and saw. Kwa hivyo akamponya na watu wakashangaa, wakaanza kuulizana, huyu si yule mwana wa Daudi tunamjua? Na pale mgawanyiko ukatokea, wengine wakasema kwamba anafukuza mapepo akitumia Beelzebabu, ambaye ni pepo ambayo ni kubwa kuliko mapepo yote, ambayo ni pepo ambayo ndio pepo kubwa, ndio mkubwa wa mapepo. Na Yesu akawaangalia akawaambia kwamba kama natumia hiyo pepo na wana wenu wanatumia nini? Akawaambia, a kingdom divided cannot stand. Ufalme ambao umegawanyika hauwezi ukasimama. Akasema kama shetani anaweza akafukuza shetani, basi ufalme wake utaanguka. Na akasema nyumba ambayo imegawanyika haiwezi ikasimama. Akawafundisha jambo pale. Kisha akamalizia na verse 28 akisema kwamba kama nafukuza mapepo, kama natoa mapepo, kama ninatoa pepo nikitumia nguvu za Mungu, basi jueni ufalme wa Bwana ukaribu. Jueni kwamba ufalme wa Mungu umewajilia. Ninapenda hii verse. Hii story nyingine ni sawa, lakini nimekuja kusema mambo mawili kwamba kabla tujaenda mahali nataka kwenda, kwamba huyo ambaye alikuwa ameteswa na mapepo akawa pepo hawezi akasikia na hawezi akaona, Na hawezi pia akaongea. Wakati alifika mbele ya Bwana, Yesu akadhihirisha ufalme ni nini. Ufalme ni nguvu, si maneno. Akamkomboa kutokana na vifungo vya ambavyo vilikuwa vimemtesa miaka mingi. Nimekuja kusema huu ufalme wa Bwana ukaumbike ndani yako kikweli, ili mambo yote ambayo yamekuhangaisha yakaanguke na yasisimame majira haya. Hata kama yamekuwa yamesimama, tunaambiwa alikuwa na deaf and dumb, alikuwa aongei sijui kwa muda gani, lakini najua hakuwa mtoto, sababu alikuwa wakati wa kuongea umefika. Alikuwa aongei na asikii. Kuna mambo mengine nilikwambia hayasikii, yanakuwa yaani ni this kind, nafikiri ni this kind ambayo haisikii maombi, haisikii kusomewa neno, haisikii mambo mengine, lakini this kind inasikia maombi ya kufunga na kuomba. Na huu wiki ni wa kufunga na kuomba. Hata hiyo kind ambayo inakaa notorious itasikia na itakupea njia, itatii ufalme wa mbingu na itafunguka. Mambo mengine yamesimama mbele yako kama this kind, umeombea miaka na miaka yamekwama, haya majira yatakuamka, haya majira yatakupea njia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana ufalme wa mbingu umekuja. Akawaambia, kama nafukuza natoa pepo kwa nguvu za Mungu, mjue ufalme wa Mungu umewajilia. Na kisha maandiko yanatuambia hivi, maandiko yanatuambia in Mark chapter 1 verse 14, now after that, baada ya hayo, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani. Nataka turudi pale juu kidogo ambapo tulianza na wewe in Matthew chapter 2 verse 1. Nasema now Jesus was born. Is this the verse I want? Ehe. Maandiko nasema kwamba Yesu baada ya kuzaliwa, verse chapter 3 verse 1. Nasema in those days came John the Baptist preparing the way in the wilderness of Judea. Ehe. Saying, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Nikakwambia chapter 3 inaanza kutuambia, inaanza na mwamko, inaanza na awakening. John the Baptist anatokea kwa jangwa akiambia watu prepare the way, repent, the kingdom of God is at hand. Watu perhaps walikuwa shughuli zao, watu walikuwa wanafanya mambo yao kama kawaida, lakini akatokea na message ambayo ni erupting, ni message ambayo iko touching, inawakumbusha miaka 30 kwamba walisikia mfalme amezaliwa, mfalme amezaliwa, kuko na hii na hii, mfalme amezaliwa. Na baada ya 30 years mambo yamesahaulika, mwingine ndiye huyo ametokea anasema repent for the kingdom of God is at hand. Anawaambia imefika. Na watu wakaja wengi wakabatizwa, watu wakaja wakabadilisha nafsi zao. Lakini baada ya hayo, wakati watu wanangojea kuona ufalme wa mbingu, wakati Yesu amebatizwa, baada ya mambo machache wakasikia yule ambaye alikuwa anawaambia ya kwamba ufalme umefika, amewekwa gerezani. Na maandiko yanasema baada ya Yohana kuwekwa gerezani, Yesu now after that, after what? After nini, John the Baptist kutiwa gerezani, Jesus came into Galilee preaching the gospel of the kingdom. Baada ya Yohana kutiwa gerezani, yule ambaye alikuwa ni mtangulizi wa Yesu anahubiri, Yesu akatokea Galilaya akihubiri injili ya ufalme. Injili ya ufalme ni ile ambayo kwa Isaya kwamba ni masikini wahubiriwe injili, wale ambao wamefungwa wawekwe huru. Injili ni kwamba wale ambao ni masikini hawahitaji kukaa masikini, wale ambao wamefungwa hawahitaji kukaa kwa vifungo, ili kuwapea wale ambao nasema to comfort all those mourn, to give a garment of praise, awapee vazi ya sifa wale ambao wamekaa in despair. Nimekuja kukuambia kwamba hii injili ya ufalme ni nguvu za Bwana.
Kama kuna mahali ambapo umekaa kwa roho ya uzito, anza kupokea nguvu za kumsifu Bwana, kwa maana majira yako ya kuinuka na kusifu imefika. Nasema your time to rise and shine has come. Hii second half of the year ukapokea neema ya kuinuka na kuangaza kwa jina la Yesu Kristo. Injili ya Mungu ya ufalme ni nguvu za Bwana ziletao mabadiliko. Yesu wakati John ameingia, Yesu naye akatokea akihubiri ile injili. Pengine watu walifikiria sababu ameingia gerezani, injili itakoma, ama pengine ameingia gerezani Yesu atamfuata kule amtoe, lakini kilikuwa ni one chapter imefungwa na ingine ya kufunguka, ni ile ya kuambiwa prepare the way, kwa maana iko karibu, imefungika na ile ya kwanza amefika, ndiye huyu aingie, majira yake ingie. Yaani John the Baptist chapter yake ilikuwa amemaliza kazi yake, na kama amemaliza kazi yake ni ampishe Yesu naye afanye yake. Na baada ya maandiko yanasema Yesu akatokea akihubiri injili Galilaya, akatokea akiponya na kuweka huru, akatokea akakutana na huyu kijana ambaye alikuwa haoni na alikuwa asikii na alikuwa aongei, akamwambia ufalme wa Mungu umefika. Nasema hata wakati huu sasa ninaongea ni kwamba ufalme wa mbingu umefika. Ninaongelesha hiyo hali yako hiyo ambayo umepambana nayo, kwamba ufalme wa mbingu karibu umefika. Na ufalme wa Bwana ni nguvu za Bwana za kubadilisha mambo yale ambayo yamesimama kama stronghold, yale ambayo yamejifanya hawezi akatoka, haya majira hayawezi akasimama tena. Yesu akatokea akihubiri injili ya ufalme Galilaya. Sikia neno la Bwana. Walikuwa wameulizana, na basi nimesoma inasema basi akatokea pale Nazareti, na wakatoka Nazareti wakihubiri neno la Bwana. Na wakati wanahubiri, nikakumbuka kuna wakati mmoja aliuliza, alikuwa anaitwa Nathaniel, je, kuna kitu kizuri kinaweza kikatoka Nazareti? Lakini pale ambapo palionekana hakuna kitu kizuri kinaweza kikatokea, pale ndio ufalme wa Mungu unatoka. Nasema hiyo ndio njia ambayo ufalme wa Bwana unatokezea. Haya majira yamekuja kuongea na maisha yako, kwamba pengine watu walikuangalia wakakuleta wakasema hakuna kitu kizuri kinaweza katoka kwako, ama wakaangalia biashara yako wakasema inaweza ikafika kiwango fulani, wakaangalia familia yenu wakaileta. Haya majira Bwana atajidhihirisha. Haya majira kitu kizuri kitatokea. Wakaangalia eneo wakasema hakuna kitu kizuri kinaweza kikatoka maeneo ya Nyali West. Natangaza kwamba haya majira kitu kizuri kitatoka Nyali West. Mambo makuu yatazalika kwa haya maeneo. Nasema kampuni kubwa zitazalika hapa. Nasema watu wakuu watatoka Nyali West. Wanabiashara wakubwa watatoka Nyali West. Wahubiri wa kimataifa watatoka mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Kila ambacho walikuwa wameona kana kwamba hakuwezi kukatoka kitu kizuri, Mungu akasema hayo maeneo yanaonekana yamepuuzwa, hapo ndio atazaliwa. Herode akauliza alikuwa azaliwa wapi? Perhaps alitarajia mji ambao the capital city, ama alitarajia apokee jibu kwamba ni mji ambao ya zile wafalme walikuwa wanakaa, lakini akaambiwa Bethlehem Judah, kwa maana imeandikwa usipuuze. Thou Bethlehem Judah, you are not least, for out of you shall come governors. Hau mdogo kamwe. Nimekuja kuongea na mtu pengine umejiona kama uko mdogo, kwamba huu mdogo mbele za Bwana. Bwana amewekeza mambo mengi ndani yako yanahitaji kuchipuka, na majira yake ya kumanifest imefika. Majira yake ya kudhihirika kile Bwana amewekeza ndani yake yamefika. Kwa hiyo ni wewe uamuke, uangaze, ni wewe usimame na usababishe kile Bwana ameweka ndani yako, ukichochea mpaka kitokezee. Kwa maana Mungu amekubariki. Watu wanaweza wakakudunisha, Watu wanaweza wakakuangalia wakasema hivi, lakini Bwana ako na neno la mwisho na amesema kwamba au mdogo kamwe. Kutoka kwa kutatoka mambo makuu, kutoka kwa kutatoka brilliant ideas, kutatoka ndoto kubwa, kutatoka maono makubwa, kutatoka biashara kuu, kutatoka nyimbo nyingi nzuri, kutatoka vitabu vya maana. Out of you. Ni Mungu anawekeza uwezo ndani ya watu, na Mungu mwenyewe ana upendeleo. Anaangalia, anasema kwa nyumba ya Bwana kuna vyombo vingi, lakini mtu akijitakasa anakuwa chombo cha dhamana cha kutumika na Bwana. Kile ambacho Mungu anahitaji kwako. Acha nimalizie kwa kusema, kama utaenda mbali, utakatifu mbele za Bwana inahitajika. Kama utatembea na ufalme wa Mungu, utahitajika kutembea ukiwa na utakatifu. Haianzi kwa kuanza, ina na utakatifu. Wakati unataka kudhihirisha ama kudemonstrate the kingdom, kama ni kwa biashara uone ukipokea matokeo, inaanza kwa kukaa maisha ya utakatifu, inaanza kwa maombi. Yesu mwenyewe alikuwa anaomba usiku na baadaye mchana anatembea na akihubiri na akiponya. Uponyaji hauanzi wakati amewekelea mkono apone. Uponyaji unaanza kwa usiku wakati ameomba. Uponyaji unaanza wakati umekaa maisha matakatifu. Nasema uwezo mkubwa unaanza wakati umerauka morning glory, umeomba. Kwa hivyo siku yote utapata matokeo mazuri. Haianzi wakati umefika kazini. Wakati uliazimia kwa moyo wako kwamba nitarauka, ya kwamba ilikuwa kwa moyo wako. Maandiko inasema ilimpendeza Bwana ya kwamba ilikuwa kwa moyo wa Daudi. Na mimi nasema ya kwamba ilikuwa kwa moyo wako kwamba utarauka morning glory, na Bwana ilimpendeza. Na ukarauka ukaomba, maombi yako hayajaenda kwa dustbin, Bwana atayajibu yote na utapokea majibu ya amani. Kwamba utaona ukifanya mambo yanafanyika. Usisahau, haianzi mahali huko, inaanza wakati uliazimia na ukachukua hatua na ukaja ukaanza kuomba. Hivyo ndio mwanzo wa ushindi wako ulianza. Na hata ukipatana na hali ambayo inakaa kana kwamba inaongea kinyume, utaiongelesha na itatii neno la Bwana, kwa maana ni ufalme wa Mungu ndani yako, ni ufalme ambao ni uwezo. Hii ufalme tunaongea kuhusu si story, yani ni nguvu za Bwana ndani yako zinafanya kazi. Kuna milango itafunguka ambao wengine umebisha miaka 10 na ikakataa. Kuna milango ingine wengine wamebisha ikakataa, lakini kwako itafunguka kwa urahisi kwa sababu ya ufalme wa mbingu ndani yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakupenda na ninakukaribisha utawale maisha yangu. Siku ya leo ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie kwa maisha yangu kama yalivyo mbinguni. Popote nitatembea, chochote nitafanya, ukuu wako ukadhihirike kwa jina la Yesu Kristo. Nitatembea kwa upendo mkuu, nitatembea kwa ushindi mkuu, na ufalme wako Bwana utaonekana juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri za kumwabudu Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, unaenda M-Pesa paybill. Lipa na M-Pesa paybill, business number 991070, account ni 2A Nyali West. Alafu ukitoa tuandikie hiyo code. Bwana akubariki. Ndio sadaka yako mbele za Bwana. Baba, asante kwa kila mmoja asubuhi ya leo, ukabariki watu wako na ukaongezea Bwana, wakatembee kwa ushindi wa ajabu Utukufu wa Bwana. Kila mtoaji ukambariki. Naomba sio mmoja ambaye atakuwa masikini kwa hii nyumba. Asante kwa umesikia na umetenda, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amen. Kama uko na fungu la kumi special seed tutayarisha. Tutaleta hapa mbele special seed fungu la kumi na Bwana akubariki.